Wanazuoni wanasema alwaqtu yamdhi wala yaud, na hili si jambo geni, nalisema ili tupate kukumbushana tu peke yake. Wakati unakwenda na haurudi. Kila dakika moja ikipita mbele, ikisongea katika maisha yako, hiyo imekwenda sahau. Kila saa moja ikisonga mbele katika maisha yako, huo ni wakati umekwenda mbele, usahau. Kesho ikija wakati mwingine kama huu, hiyo ni siku nyingine na ni tarehe nyingine, ni kalenda nyingine. Usije ukasema hii ni saa ile ile ya jana. Hapana, ile ni jana na hii ni leo, na kutakuwa na kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo lile saa moja ambalo limepita katika maisha yako, ile siku moja iliyopita katika maisha yako, qad madha, ile imepita mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sasa wewe uliobaki ni kuuliza madha qaddamt, wewe umefanya kazi gani katika lile saa moja, katika ile siku moja iliyopita ambayo imekwenda, li'annahu la yaud, hata ukafanyaje haiwezi kurudi. Hili ni jambo ambalo sote tunalifahamu kwa makini na tunalijua, lakini kwa sababu ya kwamba mwanadamu mara nyingi husahau, anahitajia mara kwa mara makumbusho. Jambo la tatu, wanazuoni juu ya wakati wanasema alwaqtu la yuba'u wala yushtara, wakati haunuliwi wala hauuzwi, ikiwa na maana ya kwamba wakati wako ulionao ndio ule ule, hakuna njia ya kuongeza wala huna njia ya kumpunguzia mtu wakati wake. Kwa hivyo kila mmoja ana wakati na kila mmoja ana ajal ambayo amepangiwa nayo katika dunia hii kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi ndani ya Qur'ani, ushahidi ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hizo hadithi ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Katika maumbile ya mwanadamu pale anapokaribia sasa kuletewa roho ambayo ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala inayokuja kutoka kwa malaika. Malaika anasema, Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, thumma yursalu ilayhi almalak wa yu'maru fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bikatbi arba'i kalimat. Kisha anatumwa malaika kuja kumvivia roho mwanadamu, kiumbe aliyoko katika tumbo la mama, katika kizazi cha mama pale ndani, baada ya kupita siku 120 katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatumwa malaka, anakuja na roho, zawadi hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayokupa, halafu baadaye anaichukua mwenyewe zawadi yake, ni yake sio yako. Ndio maana anaichukua, halafu mpaka ifike wakati wake mwingine anakuregeshea tena. Baada ya kuvivia roho, miongoni mwa maneno manne, mambo manne anayoandika malak, wa yu'maru bikatbi ajali, anaamrishwa kuandika ajal ya mwanadamu. Ndio huo wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Jambo lingine, ayuha alikhwa, katika nukta ambazo wanazuoni wanazitaja juu ya wakati, tumetaja nukta tatu ya nne, alwaqtu mimma yusalu anhu alabdu yawm alqiyama, wakati ni miongoni mwa mambo atakayokwenda kuulizwa nayo mwanadamu siku ya Kiyama. Kadhalika jambo hili twalijua, twalifahamu, lakini hapana ubaya kukumbushana. Wakati ni miongoni mwa mambo utakayokwenda kuulizwa nayo siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mwanadamu mambo mane katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi bi isnadin hasanin sahih, anasema la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba, nyayo za mwanadamu hazitapita mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baada ya kuulizwa masuala manne. Kati ya haya masuala manne kuna masuala mawili yanayohusu wakati. Suala la kwanza, wa an umrihi fima afna, na suala lingine wa an shababihi fima abla. Tizama hapa kwa makini, unakuta kwamba unaulizwa kuhusu wakati kwa masuala mawili, masuala mawili mbalimbali. Ukilipita hili, lingine linakungoja. Utakwenda kuulizwa kuhusu ujana wako, umeumaliza katika kazi gani? Vijana, ashabab, wama adraka mashabab. Ukishaulizwa kuhusu ushababu wako umeupoteza wapi, umepita vipi, marhala yako ya shabab ilipitaje? Halafu suala la mbele linakuja, wa an umrihi fima afna, na umri wako uliumalizaje? Uliumaliza katika kazi gani?
Haya maswali ni mawili. Kwa hivyo suala la wakati, ayuha alikhwa, tufahamu kwa makini, ni miongoni mwa masuala ambayo mwanadamu atakwenda kuulizwa nayo, wala bud, kila mwanadamu, mimi ninayezungumza, wewe unayenisikiza, yule aliyoko hapa na asiyekuwa hapa, kul bashar, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.